Karibu katika kipindi cha leo kwa hii channel yangu ya Kiswahili. Burudika nami tukiangazia kuhusu herufi mwambatano na silabi changamano. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana na usisahau kulike na kusubscribe kwa hii channel yangu. Kwa hivyo karibu. Kwanza tutaweza kuangazia kuhusu herufi au sauti za Kiswahili ambazo kwa jumla tunajua ni 30. Na kama nilivyodokeza hapa, konsonanti au sauti ama hizi herufi za Kiswahili ndizo huwa tunaziita kwa jina jingine ni alfabeti. Na alfabeti hizi huundwa kwa jumla ya konsonanti ambazo huwa ni konsonanti 25, nazo irabu huwa ni 5. Huwa ni irabu 5 kama nilivyodokeza hapa. Kwa hivyo konsonanti ni kama vile nimeorodhesha hapa. Kuna ba, ch, d, th, f, g, g, h, j, k, l, m, n, ny, n, p, r, s, sh, t, th, v, y, z ambazo ni kwa idadi ni 25. Irabu nazo ni a, e, i, o, u ambazo ni 5. Na hivi herufi hizi ama sauti hizi ndizo huwa msingi wakati tunapozungumzia kuhusu silabi changamano na herufi mwambatano. Kwa hivyo kuna baadhi ya herufi ambazo nimekoleza kwa rangi ya nyekundu, rangi nyekundu. Kuna cha, dha, ga, nya, ng, sh na dha. Herufi hizi unaweza kufikiria ni mbili, lakini ama sauti yenyewe ni moja. Katika lugha ya Kiswahili hizi herufi saba inapokuja ni katika kuhesabu, pale ambapo huwa tunahesabu herufi au sauti. Kuna wakati mwingine maswali yanapokuja unapata wengine wakihesabu kuwa ni sauti mbili, na kusema kweli huwa ni sauti moja, lakini hilo baadaye tutakuja kuangazia kwa kina. Tuende katika sehemu ya pili ambapo tutaangazia kuhusu silabi, sauti mwambatano na silabi changamano. Tukiangazia naam, tukiendelea kuangazia sauti mwambatano na silabi changamano. Sauti hizi mbili, yani mwambatano na changamano, huwa na kuiana kidogo kwa kuwa hupatikana iwapo konsonanti mbili au tatu zinafuatana kabla ya irabu. Na tukianza kwa ya kwanza, tutaangazia kuhusu sauti au herufi mwambatano ili tujue kusema kweli yamaanisha nini. Na sauti au herufi mwambatano hupatikana pale ambapo konsonanti mbili au tatu zinafuatana kabla ya irabu katika kuunda silabi. Na hapa uwepo wa kila sauti hujitofautisha kivyake, na utapata kila konsonanti wakati mwingine huwa hazifuatani kisilabi, hazifuatani kama ilivyo katika changamano huwa haifuatani. Na hapa niko na mifano neno kama mvua. Mvua, tukitamka neno hili ukiangalia huwa tuna m, tunaweza kutamka kisilabi pate kuna m, vu na a. Halafu hiyo itatupatia konsonanti, hiyo ni silabi kivyake. Halafu tupate kuna konsonanti na irabu, halafu tunapata a kama irabu. Kwa hivyo muundo wake ni konsonanti, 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 irabu na irabu. Kwa Kwa hivyo m ni konsonanti, vu. Kwa hivyo ukitamka hili neno mvua, m na vu zinatofautisha kila moja, kila sauti inasikika kivyake. Kwa hivyo katika kutamka herufi mwambatano, silabi, kila konsonanti pale huwa hakuna kule kushikamana, kuchangamana. Kila moja huwa imesimama kivyake. Ukiangalia neno nzige, nzige, hapa kuna wale ulitamka nzige, si zige, ni nzige. Hapa kuna herufi na, halafu kuna z, h, g. Ukija kuangalia hapo tutapata kuna konsonanti ya kwanza inaunda silabi kivyake, halafu kuna konsonanti na irabu na ni silabi kivyake, halafu tuna konsonanti na irabu inaunda silabi kivyake. Kwa hivyo konsonanti ni silabi peke yake, konsonanti irabu ni silabi peke yake na konsonanti irabu. Kwa hivyo hapa unapata nzige ni herufi mwambatano kwa kuwa pale kila konsonanti pale inasikika kivyake. Tukija ni neno mtoto, au jina mtoto, kuna m, halafu kuna to na to. Mtoto ukitamka kisilabi. Ukija pale ni kuangalia ni ya kwanza ni konsonanti na ni silabi peke yake, halafu unapata kuna konsonanti na irabu, halafu ni konsonanti na irabu kivyake. Kwa hivyo pale mtoto kuna konsonanti hizi mbili zinafuatana, lakini ukija ni kutamka kila moja inasikika kivyake. Mvua, nzige, mtoto. Kwa hivyo m na to, hizi konsonanti mbili zinafuatana, kila moja yasikika kivyake. Mfano wangu wa nne ni neno shule. Shule ukija kutamka utapata kuna sh, sh, sh. Ukumbuke kama nilivyoeleza pale mwanzoni, sh ni herufi moja au ni sauti moja, halafu tuna le, le. Tukija kuhesabu pale itakuwa ni konsonanti irabu, konsonanti irabu naunda silabi moja, halafu tunapata konsonanti na irabu. Kwa hivyo pale shule hatuwezi kusema neno kama hili ni herufi au ni sauti mwambatano. Hatuwezi tukasema ni sauti mwambatano kwa kuwa haifuati sheria ya konsonanti, konsonanti, irabu. Kwa hivyo hili tunaweza kuiondolea mbali. Naam, tunaendelea. Tuende katika sehemu yetu ya pili ambapo ni silabi changamano. Na tukija ni katika silabi changamano, huwa kama tulivyosema huwa ni mfuatano au hupatikana wakati ambapo konsonanti mbili au tatu zinapofuatana kabla ya irabu. Na hapa tunaambiwa huwezi kutambua sauti moja moja maadamu kila moja haisikiki kivyake. Na hapa tuna mfano au tuna mifano. Kuna neno au jina mwiko. Mwiko. Ukija hapa ni kutamka kisilabi, utapata kuna mwiko. Mwiko. Silabi ni mbili. Na ya kwanza kuna konsonanti, konsonanti na irabu ndizo zinaunda silabi moja. Halafu ya pili ni konsonanti na irabu. Kwa hivyo unapata hapa kuna mfuatano wa konsonanti, konsonanti na irabu zinazounda silabi moja. Ndio maana tunasema silabi changamano. Kwa kuwa konsonanti zaidi ya moja zimekuja pamoja ili kuweza kutengeneza silabi au lile pigo la sauti. Ukiangalia kama ni pweza, utapata pale unapata pwe na za. Ukitamka kisilabi kuna pwe ambayo ni kuna herufi pa ni konsonanti ikifuatwa na konsonanti nyingine w, halafu e ambayo ni irabu. Halafu za ni konsonanti ikifuatwa na irabu. Kwa hivyo pwe ni silabi changamano. Huwezi ukatofautisha kila konsonanti kivyake. Ukija ni mbuzi, mbu, utataja mbu, Kama silabi moja na zi. Kwa hivyo ukija kuhesabu pale bu kuna herufi ma konsonanti, halafu inafuatwa na konsonanti nyingine ba, halafu tunapata irabu na zote zaunda silabi moja. Halafu za ni konsonanti ikifuatwa na irabu i. Kwa hivyo muundo wake ni konsonanti konsonanti irabu ndio inatengeneza pigo moja la sauti. Vile vile fyeka, vile vile utapata kuna fye, fye na ka, fyeka. Ukitumia mapigo ya sauti au vitamkwa unapata kuna konsonanti ikifuatwa na konsonanti nyingine, halafu irabu ndio tuweze kuunda silabi hiyo, halafu ikifuatwa na konsonanti na irabu. Na muundo ni huo huo pale. Sasa tunasema konsonanti mbili au tatu zimefuatana kabla ya irabu, na huwezi ukatofautisha kila mmoja kivyake. Bu, mbuzi, upyoro. Sasa hapa upyoro kuna u, na vile vile tuna pyo na ro. Ukija pale kutamka kisilabi unapata kuna, tumeanza kwa irabu ni silabi kivyake, halafu konsonanti inafuatwa na konsonanti, halafu tunapata irabu hiyo kama silabi moja, halafu tukimalizia unapata pale kuna konsonanti ikifuatwa na irabu. Huo ndio muundo wa silabi changamano. Kwa hivyo hapa ndipo tunapata kuna changamano. Ngwena utapata kuna ngwe, ngwe, ngwe. Mpaka hapo tunapata silabi moja ngwe na pale ngwena. Kwa hivyo inakuwa ni ngwe. Uchunge sana sana hapa kunakuwa ni konsonanti ikifuatwa na konsonanti ikifuatwa na konsonanti nyingine, halafu tunapata irabu kuunda silabi, halafu baadaye tunapata kuna konsonanti na irabu. Mbweha vile vile kuna mbwe hapo, mbweha, mbweha ikiwa ni muundo wa konsonanti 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 tatu na irabu kitengeneza silabi moja, halafu napata ha kama konsonanti na irabu kutengeneza silabi ya pili. Vile vile tunapata mgonjwa, kuna mgonjwa, kuna m, ma imesimama kivyake, go kivyake na njwa ni silabi nyingine moja pale. Kwa hivyo hivyo ndivyo unaweza kutambua silabi changamano wakati konsonanti mbili au tatu zinatumika kuunda silabi moja. Unapata muundo wa konsonanti konsonanti irabu. Hapa ukiangalia ni konsonanti, hiyo ni silabi kivyake. Kuna konsonanti konsonanti, samahani, kuna konsonanti irabu, halafu konsonanti konsonanti. Naam. Kwa hivyo tumepata mgonjwa, unapata ni konsonanti ya kwanza, halafu kwa mfuatano wa konsonanti na irabu inatengeneza au inauda silabi nyingine. Njwa ni muundo wa konsonanti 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 ya tatu, halafu unapata irabu. Huo ndio muundo, na utapata kama nilivyodokeza hapo awali, huwa huwezi kutofautisha sauti hizi unapotamka. Tuseme kama naweza ondoa mapigo yangu pale ya sauti, neno mbuzi, halafu upate neno jingine hapa buzi. Ukilitamka buzi na buzi huwa kuna kukaribiana sana, halitamkiki kwa njia bayana sana. Kwa hivyo ni vyema uweze kumakinika zaidi ili kuweza kufahamu kusema kweli tunapozungumzia kuhusu silabi, changamano na ambatano. Kwa hivyo labda tunaweza kuangazia kuhusu maswali mawili matatu ili tuweze kuona kusema kweli unaweza kukabiliana na maswali kama haya. Naam, tukiangalia swali la kwanza limeuliza ni neno lipi lisilokuwa na sauti mwambatano? We, umepata jibu gani wewe? Ni neno lipi lisilokuwa na sauti mwambatano? Na maswali kama haya huwepo. Kwa hivyo kama halina sauti mwambatano, Lina sauti aina gani? Kwa hivyo hapa ukiangalia, ukitumia tu silabi mfuko, kuna m, fu, ko. Kwa hivyo pale m na herufi f zimetengana kila kisilabi. Kwa hivyo hiyo ni ambatano. Ukija ni labda, kuna la bda. Kwa hivyo ba ni kama zile sauti funge, labda, labda hapa zinatenganika. Lakini ukija hapa kwa mwa, li, mu, kuna konsonanti, konsonanti na irabu hapa imesalia kivyake. Kija ni neno kama mvua, utenganishe kisilabi ni m, vu, m, vu, a, mvua. Kwa hivyo hapa maneno yale mengine ambayo yana silabi mwambatano, yana sauti mwambatano samahani, ukitenganisha kisilabi sauti zake zinasalia kutengana, konsonanti zake zatengana. Lakini ukija ni palipo na neno lililo la silabi changamano, utapata hapo kuna huwezi ukatenganisha konsonanti zile. Kwa hivyo jibu sahihi ni ba. Sijui kama umepata. Na swali la pili, je, wameuliza neno lipi lililo na herufi mwambatano? Sasa kwanza tulikuwa ni sauti mwambatano. Herufi mwambatano. Ni gani ambalo lina herufi mwambatano? Tuangalie. Hapa kuna ukitenganisha kisilabi kuna ka, sa, ra, ngoja wa kasarani huu. Kasarani. Hapa ni konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu. Kwa hivyo hapa hakuna mwambatano. Tuje manukato. Kuna ma, kisilabi nu, ka, to. Hapa vile vile hakuna herufi mwambatano. Ni konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu. Tuje neno sukari. Su, ka, ri. Sukari. Kwa hivyo ni konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu. Hakuna. Tukija ni mgomba, kuna mgomba. Sasa hapa tamka hili neno mgomba. Itakuwa ni m, go, mba, mgomba. Hapa kuna hali ambayo wakati mwingine wale wanaojibu maswali kama haya hawakusudii kukumbana nayo. Lakini hapa hili ni neno ambalo linaweza kuwa tata kama hujamakinika nalo. Kwa kuwa hapa kuna konsonanti mbili zinafuatana lakini zimetengwa na silabi. Mgomba, kwa kuwa tuseme mgo namba mgomba, mgomba, mgomba. Kwa hivyo hapa tunapata kuna ma na ambayo ni konsonanti kifuatwa na konsonanti nyingine, lakini zimetenganishwa na silabi. Na silabi matamko yake yanatengana. Tulikuwa tunaangazia mgomba, na mgomba hapa kuna miundo. Neno hili linaweza kuchanganya wengine kwa kuwa kuna mba pale mwishoni ambapo ni muundo wa konsonanti, konsonanti, irabu. Kwa hivyo jibu sahihi ambalo tunaweza kuchagua ni jibu da. Jibu da ndilo jibu sahihi kwa kuwa mwanzoni tuna muundo wa konsonanti ambayo imesimama kivyake, halafu tuna konsonanti na irabu ambayo ni silabi moja, halafu kutoka hapo tunapata tunaweza kuita changamano kwa sababu ni konsonanti, konsonanti na irabu ambayo imeunda silabi nyingine kivyake. Naam. Swali la tatu, wewe jibu lako gani? Hebu niambie. Umeambiwa chagua neno ambalo limetumia silabi changamano. Sasa hapa wanahitaji silabi changamano. Wakati tunazungumzia kuhusu mwambatano, mara nyingi ni herufi. Herufi ndizo huambatana. Lakini pale kuchangamana ni silabi. Kwa hivyo hapa kisilabi ukija ni neno la kwanza tunapata neno mbuga. Mbuga. Lakini ukija hapa kutenganisha kisilabi kuna ki na kituta. Kwa hivyo muundo huo ni konsonanti irabu konsonanti irabu konsonanti. Kwa hivyo hatuwezi kusema hilo jibu liko sawa kwa kuwa muundo wake unakataa, si mfuatano wa konsonanti mbili au tatu zinazo Fuatana na huwezi kuchuja moja moja kivyake. Ziwa. Ziwa ni konsonanti irabu, konsonanti irabu. Tukija ni neno utulivu tunapata u, tu, li, vu. Utulivu. Kwa hivyo muundo wake pia ni hapa tunaanza kwa irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti irabu. Kwa hivyo huwezi ukasema jibu ni jingine. Jibu ni moja. Na hapa ndipo unapata jibu ni a. Kwa sababu gani tuseme jibu ni a? Kwa sababu hii hapa kuna muundo wa konsonanti, konsonanti, irabu ambazo zaunda silabi moja. Kwa hivyo hapa ndipo tunasema kuna silabi hapa ambazo zimechangamana. Kwa hivyo ni silabi changamano. Swali letu la mwisho, hebu litazame. Hebu litazame hili swali la nne. Jibu lako ni gani? Sasa wameuliza ni neno lipi lenye sauti mwambatano? Na mara nyingi kuna wale ambao huchanganya kiasi huleta silabi kila mahali. Lakini tunapozungumzia kuhusu herufi ni herufi mwambatano, lakini silabi ni changamano. Lakini unaweza kutumia silabi kutofautisha kila moja hapo. Naam, ni neno lipi lenye sauti mwambatano? Ukija hapa kuna mvua. M, ma ni konsonanti, vu ni konsonanti na irabu. Lakini hapa m konsonanti, konsonanti katika neno mvua zinafuatana, lakini kisilabi kila moja inatamkika kivyake. Liwa kuna li na wa ambayo ni li konsonanti irabu, konsonanti irabu. Kunja kuna konsonanti kisilabi ni konsonanti irabu, kuna konsonanti konsonanti irabu, na kuna neno wayo tunapata kuna wayo konsonanti irabu, konsonanti irabu. Kwa hivyo tukija hapa tunapata konsonanti irabu, hapa tutapata konsonanti konsonanti irabu, lakini hii nja yenyewe hii inaweza kuwa tu changamano, ni changamano hiyo nja, kwa kuwa ni konsonanti konsonanti irabu imeunda silabi moja. Kwa hivyo jibu sahihi, najua hata wewe umepata kufikia sasa, unapata ni mvua, kwa kuwa mvua kuna m na v zinakaribiana, zinafuatana ukitamka, lakini kisilabi kila moja inasikika kivyake. Kwa hivyo neno hili mvua, tukiondoa mapigo yangu ya sauti, kila moja unakuwa kule kufuatana kwa konsonanti konsonanti. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa kuwa nami katika kipindi cha leo. Tupatane katika kipindi kijacho, na usisahau kulike na kusubscribe kwa hii channel yangu ili nikitoa video nyingine uwe wa kwanza kujulishwa. Kwa hivyo asante sana, tuonane kipindi kijacho.